Kweli changamoto ni kubwa, na ndio maana sisi tumefika leo hapa kuweza pia kuendelea kuongeza uelewa kwa wananchi na kuendelea kuwaelewesha kwamba magonjwa ya ngozi yapo na waje mahala sahihi kwa ajili ya kupata huduma sahihi. Bado kuna uzito kwenye kuchangamkia hizi fursa za kuchunguza ngozi, kwa sababu nadhani watu wanadhani magonjwa ya ngozi ni sehemu ya mwili wa binadamu. Kwa mfano hata magonjwa kama ya chunusi, mtu anaweza akasema ah, ni ukuaji tu, lakini kumbe na yenyewe ni tatizo linapaswa kufanyiwa kazi na kupatiwa matibabu. Kwa mimi nitoe rai kwa wananchi wote kwamba magonjwa ya ngozi ni magonjwa kama magonjwa mengine, na ngozi inaweza ikawa ina magonjwa lakini inaashiria pia matatizo ya ndani ya miili yetu. Ngozi inaweza kuwa kioo kwa ajili ya viungo vingine vinafanyaje kazi ndani ya miili yetu. Kwa ni vizuri tukiona chochote kwenye ngozi yetu, mabadiliko yoyote, dalili zote zile, ni vyema kupata moja kwa moja ushauri wa kitaalamu na kuchunguza kujua ni kitu gani, kwa sababu inaweza kawa ni kifichio cha magonjwa makubwa ya ndani ya miili yetu. Takribani wagonjwa 50 tunaweza tukaona kwa siku, ina maana ukipiga kwa mwezi hapo unaweza kupata idadi, lakini sio chini ya wagonjwa 700 kwa mwezi. Na magonjwa ambayo yanaongoza katika kliniki yetu ya ngozi ni magonjwa ya pumu ya ngozi. Tuna magonjwa mengi, lakini pia magonjwa ya maambukizi hasa fangasi, magonjwa ya fangasi kwenye ngozi yanaweza kuathiri ngozi, kucha na nywele, lakini pia hata magonjwa ya bakteria hasa kwa watoto wadogo. Bakteria zinaweza kuathiri pia ngozi zetu, lakini pia hata magonjwa ya virusi pia tunapata kwenye ngozi, tunayaona pia mara kwa mara, na magonjwa hasa magonjwa ya upele kama scabies, mara nyingi tunaona kwa mlipuko, tunapata magonjwa ya mlipuko kama ya scabies ambayo yanakuja kwa kipindi na kwa kipindi. Zipo sababu nyingi zinazosababisha magonjwa ya ngozi, lakini sababu kubwa ambayo tunaona sasa hivi mpaka wimbi limekuwa kubwa la magonjwa ya ngozi ni mabadiliko ya hali ya nchi, vumbi, kemikali kwenye hewa pamoja na jua limekuwa kali sana na inafanya ngozi iwe dhaifu na kuweza kupokea magonjwa mengine kiurahisi. Kwa hiyo ingawa sababu nyingine zipo, kwa mfano maambukizi, magonjwa ya maambukizi yanaweza yakasababishwa pia na hali ya hewa. Tunapokuwa na joto likiwa kubwa sana, vimelea vinapenda hali njema, hali ya joto lidi kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo inaweza kusababisha pia kuongezeka magonjwa kama ya fangasi kwenye ngozi zetu na hata magonjwa ya mfumo wa bakteria na vitu kama hivyo. Nashauri tutunze ngozi zetu kipindi hichi ambako tayari kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, jua limekuwa kubwa. Jua pia linaweza kusababisha ngozi kupoteza uwezo wa kujikinga na hata kusababisha uzeeka kwa haraka. Ngozi inaweza katika kwa jua na ikawa dhaifu katika kuifanya ngozi iwe imara katika kudhibiti changamoto za kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo nishauri pia kujikinga na jua kali, wakati mwingine kuvaa nguo zinazoweza kufunika sehemu kubwa ya ngozi zetu bila kuiacha ngozi ipigwe na jua moja kwa moja, kuvaa kofia kwa wakati wa jua kali, na wakati mwingine kuto kufanya majukumu yetu kwenye jua lililo kali sana.
Kwa sababu kila binadamu yanapoingia maradhi, wengi hupuuzia na kuhangaika kutafuta mitishamba na kupeana ushauri wa kimitaa, lakini tulivyosikia matangazo haya tukasema kweli tuje kwa wataalamu, na baada ya kuona hali halisi, ngozi yangu ni kama vile ilikuwa inabanduka, na nimesikia tangazo hili nikaona ngoja nikaone wataalamu ili nije nipate huduma zaidi.
Na tatizo la ngozi nimeshaambiwa ni allergy, nikaambiwa chanzo ni mionzi ya jua, lakini sasa huwa nakwenda tu kukutana na madaktari tofauti au watu wa vipodozi, sijawahi kukutana na madaktari special wa ngozi. Sasa inanitokea nakuwa napata nafuu, afu baadaye hiyo hali inarudi. Kwa hiyo nilivyopata taarifa kwamba hapa leo kutakuwa na madaktari wa ngozi, nikaona nifike na mimi kwa tatizo langu. Mi nadhani changamoto kwanza ni uelewa, uelewa pia na kutokuwa sijui na imani, lakini nadhani uelewa kwamba mtu akiambiwa kuna madaktari anakuwa mzito, uelewa mchache, naona. Lakini mimi naomba tukiwa tunasikia kuna huduma hizi, unakuja kwa haraka. Wengine kwa sababu hata mi nakuja watu wakawa wananiuliza una hela, nikamwambia ngoja nende, bora nijue nini kinanisumbua, afu hayo mengine yatafuata.
Shida yangu kwenye ngozi ni mwasho, mwasho wa ngozi ndio unanisumbua mimi. Mwasho wa ngozi ni wakati napopata jasho nasikia mwasho wa ngozi nakuwa najikuna hivyo. Hasa nilisikia tu mwasho, kama ugonjwa unavyokuja huwezi ukajua ugonjwa unakujaje, ila unapotoka ile dalili ndio unapata kwa ni kitu ni ugonjwa Madaktari ndio wanaweza kujua ni sababu gani iliyosababisha nikapata huo muwasho. Imenitesa kwa miaka 2, imenitesa kwa miaka. Usiku unapopata jasho, nani muwasho unakuwa ni mkali. Unapojikuna ile sehemu unakuta hata ule nani ngozi vile viupele havijitokezi kwenye ngozi. Anajisikia vibaya. Ninapokaa na watu najisikia vibaya kwa sababu unakuta sina amani. Nakosa amani kwa sababu naumwa, sina raha napokaa na wenzangu pale. Nakuta ni mtu wa kujikuna kuna. Daktari yeye amesema tu inaonekana ni mchafuko wa damu, niende nitumie hizo dawa nione kama itaendelea niende Bugando nianze kliniki. Mi nashauri wananchi wenye changamoto hii wajitokeze, waje wapime, waangalie afya yao.